Takriban siku 18 zimesalia kabla ya michuano ya Ngao ya Jamii hapa katika ligi ya Tanzania kuanza, ambapo ni takriban timu nne tu ndo zinashiriki michuano hiyo: Simba, Dar es Salaam Young Africans, Azam pamoja na Coastal Union wagosi wa kaya. Lakini pia ni zaidi ya siku 20 kabla ya ligi kuu pazia rasmi kufunguliwa kwenye michuano mitanange au mbinde mbinde zile ambazo wanaume 22 wanakuwa wanapapatuana ili mwisho wa siku mmoja aibuke mshindi kati ya zile timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Mtazamaji wa TZW, nikukaribishe sana, na leo tunakwenda kulijadili sajili ambazo zimefanywa na timu hizi za Tanzania. Mimi naitwa Hussein Abdallah, sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Arnold Matias pamoja tukikudadavulia kiundani kabisa. Je, sajili hizi zina faida gani kwenye timu hizi na wapi wako vizuri, wapi wataibuka vizuri, wataibuka mabingwa mwisho wa siku, wale title contender ni wapi? Tutakwenda kuwatazama kiundani pia. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini cha kufanya ni kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii katika YouTube, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha zaidi. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie ni TZW pale katika YouTube, lakini pia katika Instagram TZW, huko utakuwa umefanya lile ambalo wengine wanapaswa kulifanya kama wewe ukilifanya. Brother, shwari.
Shwari.
Harakati za usajili vipi?
Purukushani ndo kama unavyoona, purukushani zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba huyu anatambulisha usiku, mwingine anatambulisha mchana, mwingine anatambulisha jioni. Kwa hiyo unaona kwenye vile vilabu vitatu vikubwa hasa ambavyo ndio vimekuwa shindani muda wote katika ligi kuu Tanzania bara, ndipo ambapo unaona vimekuwa na purukushani kubwa sana kwenye swala zima la usajili.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kusubiria kuona je, sajili zao zitaenda kukliki kwa msimu wa 2024 2025, ndio swala la kungojea.
Wanasema viongozi wa timu hizi kubwa wamekuwa kama makondakta au wamekuwa kama marubani, wanapishana tu angani. Huwa akitua Kongo kwenda kutua Ivory Coast, huwa anaenda Nigeria, huwa anaenda wapi. Na kubwa kabisa ni kwenda kutafuta wachezaji wakali, na mechi pia wameshacheza za friend mechi tumeziona baadhi wameshacheza, ikiwemo Azam Football Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba yeye kajichimbia Misri, bado hajacheza mchezo wote wa kirafiki. Sajili walizozifanya tukianzia na Young Africans ambao wao ndo mabingwa watetezi, na zimebaki takriban siku 26 ili ligi ianze. Ukiona sajili walizozifanya zina faida kwao au walifanya sajili kwa kuwa wanahitajika kusajili?
Kuna sajili ambazo wamezisajili kwa Dar es Salaam Young Africans ambazo tunaziona zinaenda kuwaletea faida kubwa, na sajili hizo miongoni ambavyo nimeziona kikubwa zaidi hasa kwenye ule mchezo wa jana, ndio kwangu naweza kusema kutokana na sajili ambazo wamezisajili kuna wachezaji ambao wanaenda kuwasaidia hasa kwenye maeneo ambayo kulikuwa na changamoto kubwa, japokuwa bado kwangu mimi kwa sajili ambazo Yanga wamezifanya kuna sehemu bado hajaweza kuboresha kwa kiasi kikubwa, hasa eneo la kiungo mkabaji, kwa sababu unazungumzia Aziz Andabwile pamoja na
Khalid Aucho yupo pale,
si yuko, lakini asili kwa hali ya Ucho sio kiungo mkabaji, ila ni mchezaji ambaye kutokana na walikuwa wanakosekana mchezaji huyo, ndio maana Yanga ameweza kumtumia katika eneo hilo na mwisho siku ameweza kufaidika naye. Tukumbuke wakati Yannick Bangala yuko, Khalid Aucho alikuwa hana majukumu hayo ambayo hivi sasa unaona Yanga amempatia kwa kiasi kikubwa, na hiyo unaona jinsi gani baada ya Yannick Bangala kuondoka ndani ya timu, Yanga sasa anatumia Khalid Aucho ni kama ndio kiungo mkabaji na amekuwa akifaidika naye. Kwa sababu gani? Utasema kuna mechi ambazo Khalid Aucho akikosekana, unaona jinsi gani timu inakuwa kuna pengo lake linaonekana. Tuliona kwenye mechi ya Mamelodi, mechi zote mbili unaona kukosekana kwa Khalid Aucho, unaona kuna kiasi fulani kwenye eneo lile la kiungo lilipungua kwa kiasi kikubwa. Unajua unapokuwa na mchezaji kama Khalid Aucho unakuwa unafaidika naye kwa vitu vingi uwanjani. Kwanza ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa maana kwenye kuvunja vunja ile mistari ya timu pinzani, kwa maana ni mzuri kwenye mipira ya long balls ambayo tunazungumza ni mipira mirefu, na mwisho wa siku imekuwa ni faida sana kwa Khalid Aucho kuwa naye, lakini ni mchezaji ambaye ana jicho zuri sana la pasi.
mpira mirefu.
Kwa hiyo unaona kwa kiasi fulani Yanga kwenye uwepo wake uwanjani kuna kitu ambacho kimeenda kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo binafsi kwenye eneo hilo kama kungepata mbadala yake ambaye ana sifa kama za Khalid Aucho, naona kabisa Yanga kuna sehemu ongeza kufaidika naye, lakini kwa wachezaji ambao waliowasajili, yes, kuna sehemu wanakwenda kuongeza nguvu kubwa sasa katika eneo hilo. Kwa mfano kama unaye Shwaboi, unaye Mudathiri, unaye Duke Abuya, Jonas Mkude na ukiplus Aziz Andabwile pamoja na Duke Abuya, ambao pia eneo hilo wote unapata katika eneo la kiungo, ukiongeza kina Chama au kina Max Nzengeli.
Jonas Mkude, yeah.
Kwa hiyo unaona Benchi la ufundi chini ya mwalimu GAMOND wanaenda kufaidika kwa kiasi kikubwa.
Dar es Salaam Young Africans watafaidika kwa namna gani na uwepo wa Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports kwa mia ndani ya timu yao ya Yanga, ambapo wako takriban namba 13 kwa haraka haraka? Ukiangalia kwa jicho la kawaida, jicho la kocha liache pembeni, angalia kwa jicho la kawaida unamkuta Stefan Aziz, Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama. Yeye Chama anakwenda kuongeza kitu gani kwenye usajili waliofanya?
Kitu ambacho anachoenda kukiongeza Chama kwa maana ni aina mpya ya uchezaji wake. Kwa maana kama unapomtaja Chama unazungumzia hapo, unamtaja mchezaji ambaye ameshaonyesha makubwa akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na unapotaja miongoni mwa viungo wa kigeni ambao kwa muda wote ambao ni uwezo mkubwa, huwezi ukaliacha jina la Chama. Naheshimu wachezaji wengi waliopita wa kimataifa ambao walikuja wakafanya makubwa katika ardhi za Tanzania, lakini Chama atabaki kuwa Chama. Chama na vitu vyake vya kipekee ambavyo ukitazama hata kwa wachezaji ambao walioko Dar es Salaam Young Africans hawana hivyo ambavyo Chama alivyokuwa navyo. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Chama, unapokuwa na Stefan Aziz Ki, unapokuwa na Max Nzengeli, unapokuwa na Pacome Zouzoua, hapo kwanza kama benchi la ufundi unakuwa unafaidika kwa vitu vingi. Kwa maana kwanza unakuwa na wachezaji wengi bora ambao wanacheza katika eneo la kiungo. Na siku zote tutaposema timu nzuri ama timu kubwa ni lazima kuwe na wachezaji ambao wanakuwa hawapishani, kwa maana kwenye yale madaraja ya uchezaji, na ndivyo ambavyo unaona kwa Dar es Salaam Young Africans hiyo mwalimu GAMOND pamoja na benchi lake la ufundi anaenda kufaidika. Kwa maana kuna ugumu ambao anaenda kuupata. Kwa maana unapomtazama eneo analocheza Chama ni eneo ambalo pia Stefan Aziz Ki anaweza akalicheza.
Yeah.
Eneo ambalo anacheza Pacome Zouzoua pia Chama anaweza akalicheza.
Akalicheza.
Max Nzengeli the same. Sasa kitu gani ambacho mwalimu GAMOND anaenda kufaidika nacho? Kitu ambacho anaenda kufaidika nacho kwa maana ule uwepo wa wachezaji wengi wenye quality kubwa, kwa maana kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Kwa maana kuna mechi zingine zitamhitaji mchezaji aina kama ya Chama. Kwa maana timu inapokuwa labda kwenye pressure kubwa itahitaji wachezaji ambao hawatakuwa na pressure, kwa maana kuituliza timu inapokuwa kwenye pressure. Sasa unamhitaji Chama, hiyo sifa anayo. Kwa hiyo hapo unaona mwalimu GAMOND anaenda kufaidika nayo. Unahitaji mchezaji ambaye timu inahitaji kukimbiza, kwa maana kwenye kufanya mashambulizi ya haraka zaidi. Hapo ni lazima mwalimu GAMOND atamhitaji Max Nzengeli. Umeona? Unahitaji mechi nyingine zinakwenda, kwa maana wachezaji hao wote watatu kuweza kuwatumia kwa nyakati moja. Ndipo hapo ugumu unaweza ukaja, kwa maana unapomtaja Chama sio mzuri kwenye kukaba, unapomtaja Stefan Aziz Ki sio mzuri kwenye kukaba, unapomtaja Pacome Zouzoua the same naye sio mzuri kwenye kukaba.
Aziz Ki
Hapo unaweza kufaidika labda na Max Nzengeli ambaye huyu anaweza kukupa vitu hivyo vyote, kwa maana kuipandisha timu lakini pia na kukaba.
kushambulia pamoja na kukaba. Kwa hiyo kwa uwepo wa Chama ni kuongeza tu quality player ndani ya timu, lakini sehemu nyingine hata kuwa na matumizi.
Yes, lakini kwa maana matumizi anayo, ujue yule ni mchezaji mkubwa, na kama mchezaji mkubwa unaweza kumtumia kwa design nyingi, kwa maana kwanza kuhitaji ubora wake, lakini pia kuhitaji uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nao ambao watasaidiana sasa na akina Stefan Aziz Ki. Sasa issue inakuja kwa maana kuingia kwenye mfumo, kwa maana mwalimu, ndipo inapoweza kuwa ni changamoto. Na mfano mzuri tumeona tu hata kwenye mechi ya jana ya kirafiki ambayo ilicheza na Augsburg.
Yeah.
Unaona kwa dakika 61 ambazo Chama amecheza, hatujamuona Chama yule ambaye alitoka Simba na akaenda Yanga. Kwa hiyo unaona labda tuendelee kumpa muda, na ndio maana nikazungumza kwa maana siku zote mchezaji pia aweze kupick, inahitaji kuingia haraka kwenye mfumo wa.
Ni kuvalishe viatu vya mwalimu Miguel GAMOND, ni unaweza kuanzisha wote watatu kwa wakati mmoja, kuwa Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Stefan Aziz, lakini humo ndani pia awepo Max pia Nzengeli
Hiyo ni ngumu, yaani ni ngumu kwa maana kuwatumia wachezaji wote kwenye aina moja kwenye mechi moja kuna ugumu. Yaani hapo namuona kabisa mwalimu GAMOND kuna uwezekano mkubwa sana katika hao wachezaji wote wanne, kuna mchezaji mmoja hapo akampisha mwenzake, ama wakaanza watatu, lakini sio wote wanne wakaanza kwenye nyakati moja.
kwa pamoja.
Kwa maana gani? Kama unaanza na wachezaji hao wote wanne, kama mwalimu unajiweka katika hatarishi kubwa sana, hasa unapokutana na timu ambayo ni wazuri kwenye pressing. Kwa maana gani? Unapocheza na timu ni wazuri kwenye pressing, jua kabisa Chama bado kwenye pressing sio mzuri.
Sio mkabaji mzuri.
Yes, sio mkabaji mzuri. The same kwa Stefan Aziz Ki hivyo hivyo. Ndio maana nikasema kuna nyakati Mwalimu itamlazimu kwa maana kati ya hao wachezaji wanne watumia wawili ama kuwatumia wote watatu, lakini asiwatumie wote wanne.
Kuna wakati yupo katika klabu ya Azam, Salum Abubakar Sure Boy alikuwa anacheza kama namba 10, lakini ikaenda Yanga amechezeshwa namba 8 na amepotea kabisa kutokana na uwepo wa quality players kuliko yeye. Nafasi yake iko vipi? Unaiona ipo au bado ipo hatarini?
Nafasi ya Sure Boy ni yeye mwenyewe sasa kuonyesha kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa maana namna gani anaweza akamshawishi mwalimu GAMOND pamoja na benchi lake kuweza kumtumia kwa maana kuwa katika ile first 11, lakini kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao sasa hivi Yanga, naona kunaenda kutengeneza ugumu kwake, kwa maana kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, na sio tu labda wachezaji wapya kwa wengi, hapana, kwa sababu hata msimu uliomalizika unaona pia hata nafasi kwake ile game time kwake ilikuwa ni finyu kwa Sure Boy, na muda mwingi tukawa tunaona Mudathir anapata nafasi kubwa ya kwanza, tukaona kina Khalid Aucho, kina Max Nzengeli baada ya sajili zao, unaona kwa Abubakar Salum Sure Boy kwake ilikuwa ni vigumu yeye kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja. Kwa sasa una Chama, una Nzengeli, una Pacome, una Duke Abuya, una Aziz Andabwile. Kwa hiyo unaona kuna kaugumu fulani ambacho yeye kwenye nafasi ya namba moja kwa moja, lakini ili sasa aweze kupata nafasi ya moja kwa moja kuona kuingia kwenye ile first 11, kinachotakiwa kuweza kumshawishi mwalimu GAMOND pamoja na benchi lake la ufundi, na hapo sasa inapokuja kwa maana kwenye eneo la mazoezi ndio eneo kubwa. Na vizuri zaidi mwalimu GAMOND amezungumza jana pia hata baada ya mechi, kwa maana sababu kubwa jana pia hata kuwatumia wao, kwa maana kwanza na kina Mudathir pamoja na kina Sure Boy, kwa sababu anaamini wale ni wachezaji ambao kwenye mafanikio ya Yanga, kwa maana kufika kwenye robo finali CAF Champions League, yes, klabu bingwa, lakini pia kuchukua ligi kuu, kombe la FA ilitokana na wachezaji hao, na ndio maana na mwalimu yote sio yetu pekee yake, duniani kote hakuna mwalimu ambaye timu ambayo ilikufaidi kama wachezaji ambao walikusaidia kwenye msimu umemalizika kwenye mafanikio yako, alafu msimu ukauanza ukaacha moja kwa moja.
Kubeba ubingwa.
Hapana, kwa sababu hata wachezaji wapya wanahitajika kuingia taratibu, japokuwa kuna wachezaji ambao ni wepesi sana kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Mfano mzuri tumeona tu alichokifanya Jean Baleke, unaona jinsi gani kwa mwalimu kama akiendelea kumwamini zaidi katika eneo la ushambuliaji, unaona kuna kitu ambacho anaenda kuongezea. Lakini kwa Sure Boy ili aweze kujisimenti kwenye nafasi yake, nadhani kiwanja cha mazoezi ndio kitatoa majibu tosha kutokana na quality ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili na uwezo mkubwa ambao wameonyesha tu kwenye ile mechi ya jana. Mfano unaona jana kina Duke Abuya pamoja na Aziz Andabwile baada tu kuingia kwenye kipindi cha pili walikuja kubadilisha taswira nzima ya mchezo, kwa sababu Yanga walikuwa kwenye first half walikuwa wanakosa ule mchezaji ambaye kuitoa timu chini kuipeleka juu, kwa sababu Mudathir pamoja na Sure Boy walikuwa bado hawana uwezo huo, lakini unaona baada ya kuingia kina Aziz Andabwile na Duke Abuya walikuja kubadilisha game kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa ili aweze kumshawishi mwalimu GAMOND kuweza kumpa nafasi game time ni kwenye uwanja wa mazoezi, ndio kitu ambacho yeye Sure Boy anatakiwa aende kutoa majibu ili GAMOND aweze kumwamini na kumuingiza moja kwa moja kwenye kile kikosi chake cha kwanza.
Yes, sio tu eneo la kiungo ambapo Dar es Salaam Young Africans wamefanya usajili, bali wamefanya usajili sehemu nyingi, na hapa tunaangalia usajili kwa timu zote kubwa, wale ambao ni majianti kwa hapa katika ligi ya Tanzania. Tumeanza na Dar es Salaam Young Africans, tumeangalia eneo la kiungo, lakini pia katika eneo la ushambuliaji wameongeza watu. Msimu uliopita alikuwepo Joseph Guede, alikuwepo Clement Mzize, lakini safari hii ameongezwa Jean Othos Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Uwepo wa watu hao wawili, Dube pamoja na Baleke, lakini kuondoka kwa Joseph Guede, hawa wawili wanaweza kufanya yale ambayo Mayele aliacha. Viatu vya Mayele vinaonekana bado havina mtu.
Kusema kuvaa viatu vya Mayele moja kwa moja hapana, kwa sababu ni wachezaji ambao wanatofautiana. Unapomtaja Mayele unamtaja mchezaji ambaye anakupa vitu vingi uwanjani, na licha tu ya magoli, kwa maana hata zile assist zake zimekuwa ni majibu tosha, kwa maana mchezaji ambaye amejitengenezea tofauti mkubwa sana na wachezaji wengine. Lakini kwa kumuondoa Guede, unamchukua Dube, unamchukua Baleke, of course ni replacement nzuri sana kwa Dar es Salaam Africans ambao wameweza kuifanya. Kama unachukua wachezaji ambao ndani ya msimu mmoja wanaweza kukupa goli 10 plus pamoja, ukiachilia tu na assist zao, unaona jinsi gani Yanga kwenye eneo la ushambuliaji wameshapata ufafanuzi. Na toka ameondoka Mayele kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na nani ambaye anaweza kuwa mbadala. Ukimtazama Clement Mzize ndiye alikuwa anapewa nafasi kubwa sana kuweza akavaa viatu vya Mayele, lakini akashindwa. Na hiyo tulionyesha hata baada ya kuondoka Mayele na hata pia msimu uliopita, japokuwa alijaribu kutaka kuonyesha kitu fulani, lakini Yule kwanza ni mchezaji bado ni mdogo, inawezekana mdogo kwenye umri, lakini unapokuwa kwenye ule ukuaji wa kupitia yale makubwa ameshapitia mengi, lakini unaona alishindwa kuzifikia hata zile namba ambazo Fiston Mayele alimaliza nazo akiwa ndani ya Dar es Salaam Africa, na ndio maana Yanga wakaamua sasa kuingia sokoni kwa maana ya kumtafuta mbadala wa Fiston Mayele, wakamchukua Gwede kwenye dirisha dogo la usajili, lakini naye bado hakuonyesha ama kuleta yale matunda kama wanayanga ama mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanahitaji.
Anategemea.
Namba zake hakumaliza nzuri sana, kwa sababu hauwezi kumhukumu moja kwa moja. Aliingia kwenye kipindi kifupi sana, lakini amemaliza akiwa na goli 6. Tunazungumzia Clement Mzize ambaye ndani ya msimu uliomalizika kwa maana ya 2023-24 ukiplus magoli yake pamoja na assist unaweza ukafika ndo 10, kwa maana amehusika kwenye assist 4 pamoja na magoli 6. Kwa hiyo ukiplus unapata 11. Kwa hiyo hata contribution yake unaona naye ilikuwa ni nzuri, japokuwa sasa unapompata mchezaji ambaye ndani peke yake kwenye magoli na unapata zaidi ya magoli 10, huyu ni tayari unaweza ukawa ni tegemezi. Unaye Baleke ambaye tumeona alichokifanya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ule msimu wake wa nyuma ambaye alikuja kwenye dirisha dogo alimaliza akiwa na goli 8 na ndio alikuwa mchezaji wa pili nadhani baada ya Saido Berzoki, yes, kumaliza akiwa ndio top scorer ndani ya timu.
Saido, yeah.
Mchezaji ambaye alikuwa anafuata alikuwa ni Saido ambaye alimaliza na magoli 8, na hapo aliingia tu kwa kipindi kifupi.
Alikuwa ni John Othos Baleke. Yeah.
Kwa hiyo unaona sasa kama unaye mchezaji huyu ambaye anaweza kukupa goli 8, goli 10, ukiachilia tuna assist zake, unaona Yanga anaenda kufaidika. Dube of course huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye kashajitengenezea status yake akiwa ndani ya Azam, lakini pia hata katika ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na Azam FC ule msimu ambao alifungana na kina Mugalu na John Rafael Bocco ambao goli 14 alifunga, lakini pia hata msimu uliomalizika kwa maana ya 23-24 unaona yeye ndio amekuwa mchezaji wa tatu kwenye top scorer kwenye timu ya Azam baada ya Faisal ambaye alimaliza na magoli 19.
16.
Yes, akafuatia Kipre ambaye amemaliza na magoli 8. Anayefuatia ni Dube ambaye amemaliza na goli 7.
So,
Kwa hiyo unaona, lakini angalia hizo goli 7 amefunga kwenye nyakati gani, kwenye game time yake ipi? Unaona asifike hata game 20 ambazo amecheza akiwa na Azam kutokana na ile sakata yake ambayo ilikuwa inaendelea, lakini amemaliza akiwa na goli 7 na amemaliza ni nafasi ya tatu kwa maana kwenye mfungaji wa kikosi cha Azam. Kwa hiyo kama una Baleke anakupa goli 10 ndani ya msimu mmoja, una Dube anaweza kukupa goli 10, una Clement Mzize ambaye pia anaweza kukupa hizo goli 10 kwa maana ya pamoja na assist. Plus kwenye eneo lao la kiungo ambalo ndo Yanga wamebarikiwa sana kwa maana kwenye goal contribution, kwa maana ya Pacome. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji Yanga hawana hofu tena. Ila mimi hofu yangu mimi kama mimi ambaye mdau wa michezo naweza nikazungumza ni kwenye eneo la kiungo mkabaji, kwa sababu hata sisi Andambwile hana sifa hiyo kwa kiungo mkabaji pase, the same pia Duke Abuya. Kwa hiyo kama kwenye kipindi hiki ambacho pia bado dirisha la usajili lipo, unawezekana pia wakatafuta mbadala wa Aucho, kwa sababu siku zote tunaposema timu kubwa lazima pia uwe na wachezaji ambao wanakuwa hawapishani kwenye level ya ushindani.
kwa upande wa
Unaona Aucho edge inamtupa mkono, lakini pia hata ile body language yake, kwa maana muda mwingi kutumika uwanjani, kuna nyakati mchezaji pia anatakiwa kupumzike. Sasa badala ya Aucho ni nani ambaye atakuja kuwa mbadala? Hawa wachezaji waliowaleta Yanga naona bado sio kama ufumbuzi mkubwa sana kwenye eneo la kiungo mkabaji.
goalkeeper tulikuwa tumeshuhudia msimu uliopita walikuwa Metacha Mnata pamoja na Abutwalib Mshery ambao pia hawakuweza kumpindua Djigui Diarra kuwa namba moja. Safari hii ameongezeka mwingine tena, Abubakar Komen. Unadhani yeye huenda akampa changamoto Diarra au wale waliokuwepo walishindwa kumpa changamoto Diarra?
Abubakar Komenda ana kazi kubwa sana, maana unapozungumzia top goalkeeper wa kimataifa katika ligi yetu ya nyumbani Tanzania. Djigui Diarra ameonyesha jinsi gani ni goalkeeper wa hali ya juu, na sio tu kwenye ligi ya ndani, kwa maana hata kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Mali, unaona jinsi gani goalkeeper ambaye amewasaidia kiasi kikubwa hadi Mali kufika kwenye hatua ya robo finali, I think nakumbuka, yes. Kwa hiyo unaona ni goalkeeper ambaye kashajitengenezea standard yake hali ya juu na goalkeeper wa kisasa, yaani ni goalkeeper ambaye tunazungumza ndio makocha wengi sasa hivi duniani wanahitaji goalkeeper kama Djigui Diarra, kwa maana mguuni yuko vizuri, kwenye mikono yake imekuwa ikitoa majibu tosha. Kwa Komen siona ikimpa changamoto, japokuwa ni goalkeeper mzuri kwa sababu ametoka akiwa na UEFA ambayo sasa hivi ni Singida Black Star, ameonyesha uwezo mkubwa, ndio sababu hata Azam ya Yanga kuweza kufikiria kuweza kumchukua na Kuongeza nguvu kubwa.
Singida, yeah.
Ni naweza kusema tu ni kama amekwenda kuongeza namba kwenye eneo la golikipa, kwa sababu tunazungumzia hata Msheli alijaribu na yeye unaona kupata nafasi, lakini bado kwenye ile level ya kushindani, kwa maana ukipimisha kwenye level kama eneo la uwanjani, kwa maana kwenye wachezaji una sasa ukija kwenye rating ya Djigui Diarra pamoja na Abubakar Mshery, bado naona kwenye eneo lile la first 11, kwenye eneo la goalkeeper bado naona Djigui Diarra akiendelea kusimama kwenye mikono.
Unawarate kwa performance zao Diarra na wengine. Ili kuhitimisha sasa jambo hili, sajili ambazo wamezifanya Dar es Salaam Young Africans zote huenda kwako zitawalipa mbeleni.
Kuna sajili naona zinaenda kuwalipa.
Dauti yako ipo eneo moja tu
Eneo moja tu kwenye kiungo mkabaji.
na dirisha bado halijaisha, lakini pia kwenye upande wa Baleke hajatambulishwa rasmi kama amesajiliwa, huenda labda yupo pale kama mazoezi.
Yes, yani bado haijatangazwa of course. Au hahitaji mpaka uwe na D mbili, Hussein. Sababu gani? Mchezaji yupo na kambi, amesafiri na timu, na jana tumeona kwenye mchezo wa kirafiki, unahitaji nini tena? Kwa maana sio mchezaji tena wa Yanga.
Yule tumeambiwa ni Jumanne Baleke, sio Jean Baleke kwa maneno ya Ally Kamwe. Hii tulikuwa tunaangalia ni upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa aina za sajili ambazo wamezifanya, vipi zitakwenda kuwalipa msimu ukianza wa 2024 2025. Sisi kufikia hapa tunakuwa tumetamatisha kwa namna hiyo. Cha kukusini wewe kuendelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii katika YouTube, wewe nenda kule ka subscribe, ka like, ka comment, alafu chukua ile link share na wengine wapate kuona vitu vinaenda vipi, ambapo jina ni moja tu, hii inakuwa ni kama plate number vile, ikitoka A B, lakini plate number mpya ni E. Kwa hiyo jina ni moja tu, TZW. Kule utakuwa umetisha zaidi ukiingia katika YouTube ufanye kitu hicho, like, comment, share, utakuwa umefanya hivyo vizuri. Lakini katika Instagram, X au Twitter zamani ni TZW, huko ni fresh kabisa. Mimi naitwa Hussein Abdallah katika Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter, utanipata kama Senia_media TZ. Alikuwepo Arnold Matias. Kule tunakuhitaji.
Kwenye mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina la Instagram Arnold Mathias 255. Facebook pia napatikana kwa jina hilo hilo la Arnold Mathias. Twitter sasa pale unaweza kunipata kwa andika Arnold Mathias 1.
Nilidhani katika Twitter ukijiita labda Arnold Matias alafu naweka underscore Magoma. Yes, till next time. Bye bye.